Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibuni tena katika kuzungumzia masuala ya pete. Leo tuna mada ya pete kuvaa kwenye kidole. Je, vidole vina maana gani ukivaa pete, mfano kwenye kidole cha pete, ama ukivaa pete kwenye kidole cha kati, ama ukivaa pete kwenye kidole kidogo, ama ukivaa pete kwenye kidole cha shahada? Naomba uniazime masikio yako kwa kina, unisikilize vizuri. Pete ya kawaida ama iwe ya dhahabu iwe ya silver, kuvaa katika kidole cha pete inaashiria upendo, iko kwenye masuala ya upendo. Na maana hata pete ambazo zinavaliwa kwa ajili ya ndoa ni kuashiria amani na upendo. Kwa hiyo hata ukivaa pete ambayo ni aina yoyote kwenye kidole hicho unaashiria upendo na amani. Na vile vile pia pete aina nyekundu inaleta power, usawa, maelewano, umoja ukiwa umevaa kwenye kidole cha pete. Ukiwa umevaa kwenye kidole cha kati inaleta pia usawa, lakini ukiwa umevaa kwenye kidole cha shahada kinaleta ushindi, kuheshimika, kukubalika, sawa, na mvuto wa hali ya juu. Ukivaa pete ambayo ni ina rangi yenye kito cheupe pia kwenye kidole cha pete pia kinaashiria upendo, ni maswala ya upendo, amani, mshikamano, sawa. Mimi naye hayo tu, nimezungumzia baadhi ya pete chache. Kwenye makala ambazo zinakuja nitazungumzia pete nyingine na kidole chake. Mimi ni hayo, nifuate kwenye namba zangu hizo kama utakuwa na haja na mimi, ila usisahau kusubscribe, kulike.